Habari, karibu sana kwenye channel yangu ya Keki Plus. Nashukuru sana kwa kubonyeza video hii ili uweze kuitazama. Leo basi tutapika bajia za viazi na ni rahisi sana kupika. Ungana nami basi ili uweze kujua ni mahitaji gani nitatumia ili kufanikisha zoezi hili. Tutahitaji viazi ambavyo tutavikata slice ndogo ndogo kama hivyo unavyoona. Unaweza ukatumia ile slicer pia kama uko nayo, lakini pia unaweza ukatumia kisu tu, na size tunayoitafuta ni kama hiyo hapo inayoonekana. Yaani size ya kati tu. Pia tutahitaji unga wa dengu kikombe kimoja pamoja na vijiko viwili vya chakula corn flour. Kama huna corn flour unaweza ukatumia unga wa mchele. Pia tatumia chumvi kijiko kimoja cha chai ama unaopenda wewe, pamoja na baking soda robo kijiko cha chai. Pia mimi nitaongeza pilipili, hivyo kama utapenda pia unaweza kutumia, pamoja na korienda, yani giligiliani, kiasi utakachopenda wewe. Na tutachanganya vitu hivi pamoja. Kisha nitaongeza manjano kidogo, nimetumia robo kijiko cha chai, na wakati huu tutaenda kuongeza maji. Mimi jumla nimetumia maji kikombe kimoja na robo, lakini unaweza ukatumia maji utakayopenda wewe kulingana na jinsi unavyopenda bajia zako zionekane. Hivyo basi mchanganyiko wetu upo tayari kama hivyo unavyoona. Hiyo ndo consistency ninayoitafuta mimi. Na hapo sasa tutaanza kuchoma bajia zetu, na kama hivyo unavyoona utachukua viazi, utachovya ndani ya mchanganyiko ule tuliotengeneza wa unga wa dengu pamoja na corn flour na utatia kwenye mafuta. Hakikisha moto ni mdogo, yani moto wa kati, sio mdogo wala sio mkubwa. Moto wa kati tu ndio utafaa kupika bajia hizi. Moto ukiwa mkali sana, bajia zako hazitoiva, hasa zitaishia kuungua na zitakuwa na muonekano ambao si wa kuvutia. Kwa hiyo taratibu tu utamaliza kupika bajia zako kwa moto wa kati. Na kama hivyo unavyoona basi bajia zangu mimi zipo tayari. Nitaenda kuzitoa na nitaendelea na zoezi hili mpaka bajia zote zitakapokuwa zimeisha ama viazi vyote vitakapokuwa vimeisha. Ni zoezi rahisi sana kama unavyoona na haichukui muda mrefu. Kwa kama hivyo unavyoona basi bajia zetu zipo tayari kabisa. Unaweza kula na chutney, unaweza kula na pilipili, aina yoyote ile unayopenda wewe. Yaani unaweza kula na chochote utakachokipenda wewe. Mimi leo natumia tomato kwa sababu sijapata nafasi ya kutengeneza chutney, lakini na chutney inapendeza zaidi. Kwa kama hivyo unavyoona basi hivyo ndo bajia zetu zinaonekana ndani, zina muonekano mzuri sana na pia ni laini sana, yani ni crunchy kwa juu lakini ndani ni soft sana. Kama umependa video hii naomba usisahau kulike wala usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kusupport kazi yangu.